Wabunge kutoka ukanda wa magharibi ya Kenya wametakiwa kuondoa tofauti zao za kisiasa na kujiunga chini ya mwavuli ya kuimarisha maendeleo na kuwa na sauti moja sehemu hiyo. Wakizungumza katika harambee ya kanisa Katoliki la Malaba, Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula alinakili kuwa na imani na umoja wa Luhya kwa manufaa ya sehemu hiyo, huku akibadili msimamo wa kisiasa sehemu hiyo. Wetangula aliongeza kusema kwamba inasikitisha kuona viongozi sehemu ya Mulembe wakichochewa kisiasa na kupelekea kukosana, huku viongozi wa maeneo mengine wakielewana vyema na kusukuma ajenda za maendeleo.
Tunataka kuambia jamii yetu, kama mnataka watu wawaheshimu na waone kwa kweli nyumba ya Mulembe ni nyumba inakuwa na watoto wengi kutoka ukoo mwingi, lakini tunasimamanga kidete, tunakuwa kitu kimoja. Ni lazima tutembee hii safari tukiwa nyuma ya spika.
Wakamba wamejipanga kule na Kalonzo Musyoka. Tukienda huku ndugu zetu Nyanza, Wajaluo wamefanya nini? Wamejipanga na Raila Odinga. Si namna hiyo? Kwa nini sisi tusijipange?
Lazima sisi watu wa Western tukuwe na kiongozi wetu ambaye kama kuna mazungumzo anakaa kwa meza mtu mmoja. Na wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ukipata ndugu zetu wa Mount Kenya, they speak one language. Ukipata ndugu zetu hapa Nyanza, they speak one language. Ndugu zetu wa Rift Valley, they speak like one language. Ukija Western, ndiyo democracy inakaa.
Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameshinikiza